Guys, hope you're doing good wherever you are. Welcome back to Lifestyle with Babra, your girl here, Babra. Kama kawaida pia host. So guys, today we'll be talking about depression. I know this is something that is affecting most of the people out there, but that's what we want to talk about. And I have a friend here, atajiintroduce, atuambie anaitwa nani pia. I know you are so eager to know him. Sawa sawa. Alafu kama huja subscribe hapo hivyo, me I don't know what you're still waiting for. Give us a thumbs up. Okay, mambo.
Poa sana.
Hebu kwanza tuambie jina lako. I know mi nakujua, but these people, they also want to know you.
Mi naitwa Ivans Shikuku Munami.
Okay, you tell us something kidogo about you, yourself.
Na Ivans ni kijana mchapakazi, hustler pia. Najishughulisha na maisha kwa upande mwingi pia. Mi pia ni mwanafunzi. Nasomea uuguzi.
Okay.
Yeah.
Why, kwanza, like I had said earlier in the intro, tunafanya mambo na depression. That is what we're talking about. So, what comes in your mind ukisikia jina hiyo, this word depression?
Depression.
Yeah.
Depression ni it's a state, it's a mental disorder.
Yeah.
Ooh, that's what I can say. Majorly, the cause is not yet defined, but research say that it's a sort of disturbance in the chemical neurotransmitter of the brain that can cause someone to get withdrawn from the society.
Okay.
Yeah.
And how can I tell like maybe a friend of mine is depressed or someone else that you this kind of person ako depressed?
Yeah, okay. Depression, we have signs and symptoms of depression. Majorly, depression kuna ile wanasema gain loss or gain or weight gain or
Inakuanga ni appetite ama?
weight gain ama weight loss.
Yes.
Yeah. So within a span of 5 days, you can find somebody ame drastically gain weight over 5% hivi, ama pia ame lose weight kitu kama 5% of the original. Then kuna hiyo loss of appetite. Majorly kuna kuanga na loss of appetite. Kuna wengi wata present na loss of appetite, mtu feel kula, na pia wengine wata present with nini, with wako na appetite, they want to eat a lot, yeah. So pia kuna hiyo lack of sleep. Majorly na find mtu apate usingizi, so the whole night mtu amekesha tu, ama analala ama saa 8 huko hivyo unapata mtu ameamka ana lack usingizi kabisa totally. Then pia we have what we call isolation. Una find this person get withdrawn from the society, hataki kuassociate na watu, unaona. So you tend this person anaji-isolate alafu anakaa peke yake. In some points unapata huyu mtu analia, ukimwongelesha anaanza tu kulia all of a sudden pia. Yeah, kuna hiyo anakuwa irritated haraka, unaona. Maybe you can talk to someone but anakasirika all of a sudden. That's even one sign pia. Next pia on the same unapata kwamba, yeah, huyu mtu ana lose interest kabisa, maybe ana lose interest towards something, yeah, just like that.
We, okay. And okay, kuna hizo stages zenye mtu like hiyo za umesema kwanza unafanya mambo na uuguzi ni nursing.
Yeah.
Like are there stages of depression ama tu ni hiyo tu hivyo tu depression?
Okay, depression majorly kuna stages ama kuna subtype of depressions. Kuna hiyo major depression, yeah. Major depression ni kitu kaa inaweza take a very long time. Ina take about 2 to, yani 2 days to 2 weeks, very broad. Unapata kwamba this person ako deeply, ako na hiyo severe, yani kabisa, yani it's like it is accompanied with suicidal ideations, kwamba huyu mtu hata anafikiria kujitoa uhai.
That's what we call major depression. Anajifikiria kujitoa uhai, alafu hataki kuassociate na watu. So such signs zenye zinaweza fanya hata mtu ajiondoe kabisa, anafikiria kujiua. When you talk that, anasema hana maana kabisa, ana lose inside. Derealization, depersonalization, yani mtu hataki kujielewa kabisa, anaona hana umuhimu kwa hii dunia. That's major depression. Kuna dysthymic depression, the type of depression ambapo it's not such severe, yeah, like the major depression. Alafu pia kuna what we call bipolar depression. This bipolar depression inakuwa with extreme mania and depression, that you find somebody anaongea sana as a defense mechanism of depression. You just feel this person anaongea sana, feel grandiose, yani anajicompare na watu wakubwa wakubwa, ama anatoa commands though, so that it's a active, yani anaongea sana pia, it's a type of depression. Alafu kuna pia postpartum depression, whereby you may find the mother ame lose a kid maybe through delivery, maybe alifanywa cesarean section nini, so that mother ana feel hiyo pain kwa sababu ame lose huyu mtoto nini, yeah, so unapata ako very much depressed.
Okay, na like unajua most of the time watu wengine like we just assume depression it is not curable. Ebu kwanza utuambie hapo hivyo kama iko curable, how do we hizo stages za kuitreat? Juu unajua most people wana perceive like this is something umejiwekea iko kwa mind yako. So vile mtu unaweza ukaheal ni wewe mwenyewe tu wako in your mind.
Depression is curable. Na before we end up hapo kwa depression, if it is managed, it can be prevented. We also have the risk factors, those precipitating factors zenye zinaweza lead you kwa hiyo mambo na depression, unaona? So if these risk factors are there, then probability ya sisi to come up with the treatment or the cure or the management itakuwa rahisi since we identify the cause. Yeah. So for example, in this world unapata mtu like anakuwa stressed, kuwa stressed up, anapata ameindulge into this activity like alcohol consumption. Unapata mtu anatake alcohol sana. Yeah, those are some of the risk factors about like divorce in families, unaona, losing a beloved one. For example, ume lose mother, ume lose dad, ume lose someone who is so much close to you, pia are risk factors for this depression. Unaweza pata pia we are in a world that youths tumeinvest sana kwa mapenzi.
Yeah.
Unaona, so as in our minds tunafikiria mapenzi, unaona. So in that case unapata labda ume heartbreakiwa na baby mama na mpenzi wako tu mzuri, so you get depressed. Pia unaweza pata in most cases, hata research of late inaonyesha kwamba wengi wanajitoanga uhai sana kwa sababu ya hii mambo na love. So if we find out the cause ya hizi depression, then us treating or managing it, it will be so easy. Now what I can tell people that depression is not si disease, this is a disorder yenye bado itakuwa managed. Na itakuwa managed in which way? Kuna hiyo psychotherapy, yeah, kuna psychotherapy, kuna medications zenye labda mtu anapewa prescribed medication zenye zinaweza curb, manage the depression part of it. Kuna therapy, group therapy, we have psychotherapy, we have talkative therapy, we have behavioral therapy ambazo mtu anaweza kuwa anagaidiwa to manage the depression. Na pia we have what under advanced stages, we have this what we call electroconvulsive therapy, whereby electrodes are being injected in someone, inawekwa hapa hivi, then impulses are being sent, kwa sababu initially tumeambiwa kwamba this depression somehow ni imbalance ya chemical in the brain, kwa sababu our bodies We have impulses, we have neurotransmitters. For example, kama zenye zina control mtu kuwa na furaha. If you have a elated mood, uko happy, kuna hizo transmitters zenye ziko raised called epinephrine. Alafu if your mood is so low, kuna hizo neurotransmitters za norepinephrine. So you find that if there is this depression, so there is low production ya norepinephrine, yani raised in norepinephrine, yani mtu unakuwa dull. So yeah, so some of the medication, yeah, kuna antidepressant, majorly carbamazepines. You can administer carbamazepines, yeah, inakuanga dosage of 400 milligrams hivi to manage a patient who is depressed. Na pia we have some of the mood stabilizers. We have these serotonin inhibitors, SSRIs, like fluoxetine, pia inasaidia pakubwa sana. Alafu pia kuna hizo nimesema hizo ECT, electroconvulsive therapy. Alafu majorly kama uko na huo mgonjwa nyumbani, we can manage pia like talking. Unajua the more mtu anaongea kitu, the more that person relieves himself. So don't, mtu kama ako depressed, mu encourage sana aongee, yani atoe kabisa what he or she feels about what happened. So the more this person talks is the more this person get relieved. Na pia hiyo medication, it takes about 4 to 9 months, then mtu ataweza kuwa amepona. Yeah.
Okay. And is there a way mtu anaweza ka prevent like asikuwe hiyo asi before like hiyo nini mfikie, is there a way you can prevent?
Of course kuna prevention of it, kwa sababu this depression, for example, when you find something like bipolar, which is type of your depression, unapata this something that runs in a family, you see. So if this something runs in a family, there is a great probability kwamba hii kitu pia kinaweza happen. Yeah. Then research also say, kwa mfano, when these children are get exposed to vitamin D. Yeah, we all know vitamin D source yake ni sunlight. When you expose these children when at least this tender age kwa hiyo nini, kwa vitamin D, yeah, they get access of vitamin D, huwa ina reduce sana chances zao kuwa depressed in future. Alafu pia these are something yenye iko common. Mambo kama mapenzi, kama uwezani, it's not good uingie. Then alcohol consumption ina increase pia chances. So if we can prevent these causes, then definitely tunaweza control depression. And also if something has happened also, kushare it out ni vizuri.
Okay. And what are those nini like the process towards healing?
The process towards healing.
Yeah.
Yeah. Process towards healing, for example, kama you find someone ako kwa hiyo stage ya, we say the major, major depression, the best thing, this is a psychiatric condition. Na if this person can get hospitalized, now maybe you take this person to the hospital, any psychiatric hospital maybe, atakuwa admitted there, na kuna management zenye huyu mtu atapewa zenye zitamsaidia. Previously nimesema it runs within a span of 4 to 9 months. So if changes will be marked, then if that person shows improvement, then definitely that's one process of healing. If there is this minor, like the dysthymic depression, you find that you can control it up to when you share these things to labda huyo mtu unaongea naye. Next, kama ako na ameji isolate, you try to share, ana reduce hizo kulala sana. Maybe unapata mtu analala sana mchana. Yeah. So unajua this body, it is in a way that usiku imewekwa in usiku ni saa nzuri za kulala na mchana Ni wakati mtu anakuwa active pia. So ukipata mtu analala mchana, definitely usiku huyo mtu atakosa usingizi. So unaona, kusaidia mtu maybe akuwe active, labda akifanya kazi, hata akisikiza mziki nini. Yeah, something like that pia inasaidia sana pakubwa. Lakini ukiacha huyo mtu labda ako depressed, unamtenga, hiyo kitu ita grow. So ikifikia to that extent ya major depression, unapata this person anakuwa filled up with those suicidal ideations. So definitely kama huyu mtu anakuwa na hizo suicidals, chances za huyo mtu kujitoa uhai pia ni kubwa sana.
Well, okay. Alafu like unajua like right now who are these people wenye wako so much exposed to mambo ya depression? Juu like ukiangalia huku nje unaona ni kama ni youth. Does it mean pia hii ina affect hawa watu wakubwa ama tu ni youth peke yake?
Depression si eti imetengewa kwa vijana peke yake, ama imetengewa kwa wazee, ama imetengewa. Depression is wide. Inaweza affect mtoto. Mtoto tu mdogo, kuna hizo trauma this baby can go through. Maybe kama ni msichana, at that tender age unapata this girl have been raped. That thing, hiyo trauma tu peke yake ina induce hiyo depression. As in, huyu mtoto ata grow tu na hiyo depression. Kuna hiyo childhood depression, unaona? Kuna nini families, labda watu wameolea, umeoa, you are in a relationship, umeoa, you have your family, old adult, unaona? Na unapata ndani ya hiyo family pia there's something, kuna hizo issues tu mingi, unaona, zenye zina lead to depression. Maybe majukumu ya familia pia inakuwa makubwa sana, unaona. Wamama pia, yeah, most cases ya wamama unapata miscarriages zimekuwa mingi, unaona. So baby kupotea nini, yani majorly, alafu so majorly unapata youths ndo tumeshindwa kuwork manze, tumeinvest kwa mapenzi, unaona. So pia inachangia pakubwa. So it curbs in all in categories of age, si tu majorly, but so the major one is the youths.
And okay, najua ni kitu ulikuwa umeguzia, lakini how can someone, maybe for example I have a friend mwenye nakaa na yeye ako hivi depressed na maybe hata yeye hajielewi na hata mimi sijui ako na depression. Sasa mtu kama huyo unamsaidia aje? Mimi sijui na yeye hajui.
Yeah, vile nilielezea mwanzo, kuna hizo signs za depression yenyewe. People go into a lot. Hata kama I'm not sure kama you'll find someone who is so depressed na ye mwenyewe hajijui. In such so rare. But there's this four, utaona kwamba labda huyu mtu hawezi kula, yani hataki hata chakula, unaona? Alafu ukiongeza pia hataki kuzungumza, hataki kujiondoa, hataki kujionesha kwa watu. Alafu ni mtu tu ako kivyake, unaona? So in such a way, labda umepata hivyo, try to share. Ulize, jamani, vipi unaumia, unaona? Atakuelezea. Na akisha kuelezea wewe utajua yenyewe kuna kitu ambacho kinamsumbua. So hicho kitu ambacho kinamsumbua, maybe this person atakuwa, so utamueleza kujua. So unajua hivi uko depressed about something and you don't know.
And how is like the best nini option ya kuapproach that kind of a person? Because najua tu hauwezi tu mwendee hivi hivi. Ukienda hivi hivi that person won't open up.
Of course, majorly mi kuna watu wengi nimeassociate nao na wanakuambianga even just a text, mtu hata akikutumia tu text, you're not talking, you can detect this person is stressed, this person is depressed, this person is not in his mood or her mood, unaona? So kama we mwenyewe labda hamuelewani sana, I think kuna alternatives mingi. There's something, labda kama huyo ni friend wako, kuna tu hiyo kitu moja yenye labda ana like, unaona? Ama kama hata utapitia wewe, kuna huo friend wake mmoja mwenye labda utapitia na atakuelezea yenyewe fulani ako hivi na hivi na hivi na hivi, na pia itasaidia.
Alright, Okay, well, and by the way, what can you tell these young people out there? Because tumeongelea mambo na suicide, most of them wanafanya hivyo. Watu wanataka kujiisolate. Unaweza ukawaambia because I'm so sure kuna yule mwenye maybe ako depressed atakuwa na watching video.
Majorly vile nimesema, depression is not even a disease. It's just a disorder ambapo mtu inaweza kuwa managed. Na ikiwa managed, so mtu ukiwa depressed, just what I can tell youths outside there, people outside there, you just share, you just speak out. The more you speak out is the more you get relieved. Unaona? Juu ukiendelea kunyamazia hiyo kitu, hiyo kitu bado itakubonya, bado itakuponza tu to the extent that unapata unajitoa uhai. Na after kujitoa uhai ndo unapata he, kumbe mtu fulani ako hivi na hivi na hivi na hivi. Na pia kama wewe uko hapo nje umepata mtu amekuapproach, amekuambia shida zake, the best way is not like loving at him, loving at her. Ndio tunajua mapenzi inatesa, lakini kama mtu amekuja kwako amekuambia the story, the brief story about what he or she is going through, the best thing is not loving. The best thing is trying to create solutions of the problem yenye amepresent. Utaweza saidia huyu mtu. Unlike wakati huo mtu atajitoa uhai alafu unaanza kusema we na aliniambia.
Ningemsaidia.
You never took action. Alikuambia ndio, but you never took action. Wakati tushapoteza uhai, youths wenye wanafaa wakuwe productive to the country, unapata tume lose many. Amekuambia ulifanya nini? So you can assist. Tumesema kwamba depression is not even a disease yenye labda mtu utasema haina cure. Depression can be managed, and if it can manage, utakuwa managed na utarudi to the normal condition.
Well, thank you so much. Hata nilikuwa nimesahau, kuna this thing, how can you differentiate trauma, stress na hiyo depression?
Stress, so stress, like stress ina lead to depression. Unaona? You can have stress over something like me, niko tu na stress ya kitu moja. Nikipita hii exam itakuwa poa, nitakuwa nimefaulu kwa maisha, ama nikipata nguo fulani itakuwa poa. Unaona? Just stress, hiyo tu ni stress. Now trauma pia ina lead kwa hii depression, kwa sababu kuna hiyo post traumatic. Mtu umerepiwa, that is an action, that is a trauma inflicted to you. Mtu usharepiwa. After that incident now is where you grow depression. Unaona? Hiyo ni trauma tu. Like physiological changes. Maybe nimekatwa mkono. Kukatwa kwangu mkono was just a trauma, unaona? But after now kukatwa, ndakuwa depressed to the society kwamba ndaonekana sina mkono, unaona? So alafu sasa now depression, so stress, trauma majorly ina lead to this depression.
Okay. Thank you so much, Mr. Ivans Shikuku. Singesahau kuita jina nyumbani. Anyway, guys, hope mmesikia hiyo maneno. Kwanza kitu I think hajawaambia ni first thing ni acceptance. Ukishakubali unasonga poa sana. So make sure to give us a thumbs up. Like my video, share. Na kama huja subscribe, subscribe.